E bana, ili koti kama linakuja hivi afu linakataa, yani kama kibonge fulani hivi afu inakataa. E bwana, hiyo ni moja kati ya comment katika ukurasa wa Instagram wa BILLNASS baada ya kuposti picha yake akiwa amepiga suti lake, yani hilo linaitwa suti jumba yani. Bwana, mastaa wengi sana wamefunguka, watu wengi sana wametania kuhusiana na huyu jamaa walivyoamua kuwapia. Asubuhi tayari tushakupakazia stori kuhusu kwamba Juma Lokole alisema kuhusu ile koti bana. Sasa hivi wamekuwa wengi tofauti na Juma Lokole bana. Sasa hivi watu wengi wamelisema ili koti, watu wameliponda bana. Bana, ili koti limeonekana limekuwa kama kituko fulani hivi katika mtandao wa Instagram kwa sababu BILLNASS bana, hizi sio vitu zake yani, makoti makoti kama haya bana. No. Bana, ni koti fulani hivi tayari tushakuonyesha, ni koti moja kubwa hivi, yani sio la kawaida. Unajua kama BILLNASS ana mwili mdogo eh. Alafu na koti kama ile ya design fulani hivi kama anajionea hivi bwana. Simu wake wa jadi Steve Nyerere. Unajua Steve Nyerere na bwana William, yani bwana Nenga, kama zivagi hivi. Kuna kipindi tulishaonaga kipindi kile walitaniana sana hadi ikafika kipindi ikawa kama serious hivi, wakawa wanatukanana serious yani. Kipindi kile BILLNASS anaambia bwana Steve Nyerere habari za rambi rambi, Steve Nyerere anaambia BILLNASS ajue kuimba, ikaja ikawa kitu kimoja serious sana. Sasa sehemu hii kama Steve Nyerere anaamua tena kuchokonoa ugomvi. Naam, bwana, kupitia ukurasa wa Instagram wa Steve Nyerere aliposti picha ya BILLNASS akiwa amepiga jumba lake hilo suti lake moja la kaki na kusindikiza na caption ya kichokozi na kusema ya kwamba Steve Nyerere sasa wewe, kuanzia leo sitaki tena urafiki na wewe, mwanzo na mwisho leo tena, hata ukiniona nikaushie kabisa. Sawa, sitaki shobo. Nilivyokuona tu uko busy na Haji Manara nikajua kabisa mazuzu mpo wengi. Yaani wewe kuimba hujui, basi hata kuvaa. Da, sitaki aibu mimi. Ile kazi nyingine unaiweza sana ya kukagua vyupi. He, unaiweza da. Bwana, wewe una comment gani hapo kuhusu hapo eh? Hivi ishi inakuaje bwana? Mbona BILLNASS kama watu wamemwattack sana hivi eh? Na ukikubwa uwasimu wao inakuja baada ya kwa sababu hawa washikaji ni watani, hata katika timu zao hawa jamani watani. Steve Nyerere ni shabiki wa Yanga, alafu huyu bwana William yani BILLNASS ni shabiki wa Simba, yani Simba Damu. Kwa hiyo wanahisi kutokana na hilo pia ndio maana yani wana tofauti fulani hivi, kwa sababu kama umeona hapo amemention Haji Manara kwamba na yeye Zuzu. Steve Nyerere anaotafuta atalipata bana. Lakini pia cha kufurahisha zaidi nikapita katika ukurasa wa Instagram wa BILLNASS aliyoposti hiyo picha. Nikakutana na comment ya ndugu yangu TID bana. Anakwambiaje, ili koti umeleta kama kibonge afu inakataa kama umekataa ringi fulani hivi. Kwani koti gani ili baba? Aliacha swali hilo TID, lakini pia watu kama Nanjo wametania sana, yani koti kama linakuja afu linakataa. Watu wanasema bwana, koti la mtumba, koti la Belaisi, BILLNASS bana, sio vitu vako hivi. Bwana, una maoni gani? Una comment gani hapo chini? Tudondoshe utuambie vipi kuhusiana na hilo koti. Mbona limezua tafrani sana? Unaona lionaje hilo eh?
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.